Okay, mara ya mwisho tuliongelea namna gani ya kutengeneza table kwa kutumia SQL code. Inamaanisha unaandika kodi za MySQL ili kutengeneza table. Sasa katika episodi hii ningependa kuanza kuongelea kuhusu kitu kinachoitwa CRUD operation. Sasa CRUD operation inasimama badala ya kucreate, kuread, kuupdate na kudelete. Sasa hivi vitu vyote vinatokea katika data ambazo zipo katika database. Inamaanisha unapotengeneza database na ukatengeneza table, inamaanisha unataka kuhifadhi data. Kwa hiyo unaweza ukahifadhi data na zile data ambazo umezihifadhi unaweza ukazisoma au ukamsomea mtu akiwa anataka, au wewe mwenyewe ukazisoma kwa ajili yako mwenyewe. Alafu unaweza ukazi update, inamaanisha unaweza ukazibadilisha kama umezikosea au kama unataka zibadilike kulingana na muda. Na vile vile mwisho unaweza ukazidelete, inamaanisha ukazifuta kama kuna mahitaji ya kufutwa. Kwa hiyo sasa hivi katika episode hii na ya kuendelea tutaanza kuangalia hivi vitu vyote. So tuanze. Okay, kama tukiangalia CRUD operation tunaona kuwa kuna C katika neno la CRUD kuna C ambayo C inasimama badala ya ku create, kuna R ambayo inasimama badala ya ku read, na U inasimama badala ya ku update, na D inasimama badala ya ku delete. Kwa hiyo hizi ndiyo taski ambazo tutakuwa tunazifanya katika database. Inamaanisha kama ukiwa unataka data ikae, inamaanisha uta create, ndiyo kuingiza data katika database. Na ukiwa unataka kuisoma ile data uliyoingiza, basi utatumia read. Na ukitaka kubadilisha data ambayo umeingiza ambayo ipo tayari katika database, basi unaweza ukatumia update, na ukitaka kuitoa data basi utatumia delete. Kwa hiyo haya ni maneno tu ambayo tumeyaweka kama formula ili tujulishe kwamba sasa hivi tunafanya taski gani, lakini hiki kitu kinajulikana worldwide, inamaanisha CRUD operation inajulikana worldwide na maprograma. Ukiongelea CRUD wanaelewa kwamba unaongelea kitu gani. Kwa hiyo sasa hivi tuanze na create. So ndani ya database yetu katika MySQL tunakumbuka tulitengeneza database inaitwa PHP for beginners na tukatengeneza table mbili. Table ya kwanza tulitengeneza kwa graphical user interface, tukatengeneza table ya users, lakini tukatumia language ya MySQL tukatengeneza table ambayo inaitwa tags. Kwa hiyo sasa hivi naweza nikaingia katika users, tunaona kuwa kuna first name, second name, last name, gender na email. Sasa hivi tunataka kuingiza data katika hii table. So tutumie MySQL command kuingiza data. Kwa hiyo kama tunavyofahamu kwamba hii ni ka crash course ambacho tunabidi tuangalie kwanza SQL command zinavyoenda. Kwa hiyo hii ni nje ya PHP. PHP tumeiacha sasa hivi, hatujaiacha kama tuseme tumeiacha, hapana, lakini lazima kwanza tuangalie SQL command zinavyoenda ili kudili na database katika PHP. Kwa hiyo lazima kwanza ujue SQL command zinaendaje ili kuanza kudili nazo katika PHP. Kwa hiyo tukishamaliza hizi ndio tunaanza kuangalia zinafanyaje kazi katika PHP. Kwa hiyo hizi zinaweza zikawa ni episodi 3 au 4. Naomba usikate tamaa, na hizi ni muhimu sana, lazima uzifahamu. Kwa hiyo tutaenda katika SQL. Sasa hivi tunataka kuandika kodi ya kuinsert kitu katika table. Sasa kama ukiangalia huku tumeandikiwa columns, tukawekewa hivi vitu, inamaanisha hizi ndiyo column ambazo zipo katika table yetu. Nice. Table yetu inaitwaje? Table yetu inaitwa users, hii hapa, na database inaitwa PHP for beginners. Kwa hiyo hapa tupo katika table users, tunaweza tukaingiza vitu. Kwa hiyo kama nikiongeza kidogo kubwa, nice. Kwa hiyo ukitaka kuinsert kitu, namaanisha ukitaka kuweka data katika table yako, unaandika kodi ifuatayo. Kwa hiyo utaandika insert. Insert inasimama badala ya kuingiza. Kwa hiyo insert utasema katika table gani? Utasema into, mbele utaweka table yako. Kwa hiyo mimi table yangu inaitwa users.
Lakini baada ya kuandika users inabidi ufungie mabano hivi, halafu humu ndani utaandika column name yako. Inamaanisha hizi column unazotaka kuziingizia value, basi hapa ndipo sehemu ya kuziandika. Kwa hiyo mimi nataka nianze kuingizia first name. Tunajua ID tumeiweka ni primary key, auto increment inamaanisha itajiongeza yenyewe data ikiingia, kwa hiyo haina haja ya kuiwekea namba. Kwa hiyo mimi nasema katika first name, katika table yangu kuna column inaitwa first name itaingiziwa data, kuna second name itaingiziwa data nayo, kuna last name nayo itaingiziwa data. Vile vile kuna gender nayo tutaingizia data. Na mwisho kuna email. Kwa hiyo na email nayo itaingiziwa data. Kwa hiyo baada ya kuandika hivi, mbele yake sasa unaandika values, na ukitazama vizuri unaona kwamba hizi INSERT INTO naziwekea capital letter. Ni vizuri kuziwekea capital letter, japokuwa hii sio case sensitive, inamaanisha unaweza ukaziwekea lower case na zikafanya kazi, lakini ni uzuri kuzitofautisha kuziwekea capital letter. Kwa hiyo values, alafu mbele unaweka values zako. Kwa hiyo hapa tutaanza kuweka values, nimeweka mabano, tunaweka values. Kwa hiyo naweza nikasema value ya kwanza nikafunga hivi, inamaanisha hichi ndani ndio kitakuwa value yetu. Kwa hiyo mimi value yangu ya kwanza najua ni first name. Kwa hiyo hapa nitaweka ni Faisal. Unaweka values kulingana na mpangilio uliojaza hapa. Kwa hiyo hapa ni first name, kinafata second name. Kwa hiyo hapa nitaweka second name, nitasema Alfonsi. Kumbuka na mpangilio wa hapa unategemea na mpangilio wa huku katika table yako. Kwa hiyo ni vizuri kupanga kwa kulingana na table ilivyopangiliwa. Kwa hiyo hapa Alfonsi, kinachofuata ni last name, nitaweka Chambila, alafu email itakuwa ni, nitafungia nayo mabano, nitasema faisal@gmail.com. Kwa hiyo hiyo itasimama hapo kama email. Kwa hiyo kama ukiangalia table ni column sikuzifungia mabano kwa sababu hizi ni kama variables ambazo zinajulikana katika MySQL. Kwa hiyo hauzifungii mabano. Lakini huku katika values nimezifungia mabano kwa sababu hizi ni string. Kwa hiyo nimezifungia hivi zionekane kama ni string kwa sababu hizi sio variables ambazo zinafahamika. Kwa hiyo hapa, baada ya hapa tumeshamaliza. Kwa hiyo syntax ni hii tu ya kuweka values. Unaweka majina ya column zako na unaweka values zake kwa user. Kwa hiyo hapa nitakuja huku chini nitabonyeza go ili kuicompile. Lakini kumbuka ya kuwa tulikuwa tuna faili letu tulilitengeneza kwa ajili ya kustore hizi command. Kwa hiyo hapa nitakuja nitazicopy hizi command, nitaenda kulifungua lile faili ambalo linaitwa MySQL, nitapaste ile kodi yetu ya sasa hivi. Lakini kabla sijaipaste, ningependa kuiandikia kidogo maneno ya kwamba create new user. Kwa hiyo hii command itakuwa ni ya create new user. Kwa hiyo hapa nitaiweka vizuri, nitaishusha, na hili jambo libidi tuandike kule vizuri, sema nikaona kama itakuwa na wachanganya. Kwa hiyo kuweka vizuri ni kwa ajili ya usafi tu, haina. Kwa hiyo hii naiweka hivi, haina purpose nyingine. Kwa hiyo hii naiweka hivi, naona hapa imetosha, ni kwa ajili ya kustore tu, haina shida, ili command zetu zikae sehemu. Baada ya hapo nitakuja nita go kucompile hii code. Oops, tunaona tuna error. Tuisome error. Tuisome error. Nasema column count doesn't match value count at the row number 1, na hii ni kwa sababu kuna value moja hatujaiweka. Kwa hiyo kama tukija juu katika command yangu, katika kodi yangu kuna kitu kimoja hatujakiweka. Kwa kama tukiangalia hapa tumehesabu column ya kwanza, ya pili, Ya tatu, ya nne, ya tano. Tumetaja column tano, lakini data tumejaza moja, mbili, tatu, nne. Kwa hiyo hii error imetokana na kwa sababu hapa katikati kuna gender, lakini sisi hatujaijaza. Kwa hiyo hapa nitakuja nitaandika ni male. Kwa hiyo hili ni kosa ambalo nimelifanya, ni kwamba nimesahau kujaza gender, lakini ni vizuri kwa sababu umeona kwamba usipojaza kitu kinaleta error. Kwa hiyo nimejaza na male kuweka gender, nitago imerun, na vile vile huku katika kodi yetu tuliyoiweka inabidi hapa tuje kuongezea tuweke kuwa kuna male kama gender. Kwa hiyo nitasave huku na huku tunaona imecompile successfully. Kama nikija katika kubrowse hapa tunaona sasa hivi tuna first name Faisal Alfonsi Chambila male na email yake hiyo hapo, lakini ukiangalia huku kuna ID ya mbili. Ni kwa sababu niliweka data mwanzo. Kabla sijaweka data hii, kuna data moja niliiweka, nilivyoiweka nikaifuta. Kwa hiyo ile iliyopita mwanzo ndio ilikuwa imebeba ID ya moja. Kwa hiyo hii niliweka sasa hivi ni ID ya mbili, kwa sababu ID ya moja ilishachukuliwa, na ID ikishachukuliwa na user hairudiwi, haijirudii tena. Kwa hiyo ile moja ilichukuliwa na user nilomweka mwanzo ambaye nilomfuta na haijirudii tena. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuadd user kwa kutumia MySQL command. Nahisi mpaka hapa utakuwa umepata kitu kizuri. Vile vile ningependa kila mwisho wa episode niwe naonyesha graphical user interface inavyofanya kazi, kwa sababu nahisi tutakosa muda baadaye wa kuziangalia hizi graphical user za MySQL. Kwa hiyo katika MySQL vile vile umetengenezewa kasehemu ambacho unaweza uka insert user bila kuandika zile kodi, lakini sisi tumejifunza zile kodi kwa sababu tutazitumia katika PHP. Kwa hiyo ni vizuri kuzijua zile kodi kwa sababu tutazitumia katika PHP. So katika MySQL kuna sehemu ambayo unaweza ukaingiza user bila kuandika kodi. Kwa hiyo kama ukienda huku juu utaona kuna insert hapa juu. Kwa hiyo unaweza kubonyeza insert na wanakuletea haya mabox. Kwa hiyo ndani ya haya maboksi unaona kuna ID, first name, second name na last name. Na vile vile huko chini ukiendelea utaona kuna gender na email. Kwa hiyo humu unaweza ukaandika tu data ambazo unataka zikae. Kwa hiyo mimi hapa naweza nikaacha hapa kwenye first name naweza nikaandika Juma, hapa kwenye second name naweza nikaandika Rashid, hapa kwenye last name naweza nikaandika Abu, alafu kwenye gender nikaandika male, alafu kwenye email nikaandika juma@gmail.com, alafu mwisho nikabonyeza kwenye go. Tunaona data imeingia. Kama nikienda katika browse, tunaona kuna data imekaa ambayo ni Juma Rashid Abu mail, ina ID ya tatu ime increment. Kwa hiyo hii ndio jinsi ya kuweka data katika table kwa kutumia graphical user interface. Kwa hiyo kufikia hapa, ningependa kuishia hapa katika ku insert data. Tukutane tena katika episode inayofuata ili tuendelee kujifunza namna gani ya kuread data baada ya kuzicreate. So tukutane katika episode inayofuata. Asante.